Hongera kwa kazi nzuri.
Shukran sana ndugu yangu.
Sawa. Kati ya strategic zako ambazo umezifanya za tamthilia yako ni strategic nzuri sana, mipango imeenda vizuri sana. Hii mipango ya kuipeleka dunia kuwa hivi ni uliipanga peke yako kwenye kichwa chako ama ulikuwa una usaidizi?
Nafikiri idea ilianza kwangu mwenyewe kwanza, niliwaza, nikaishi nayo, nikaikubali, nikaiamini moyoni, nikaifeel, then nikaleta kwenye my team. So unajua tuko wengi, tuna nini, tuna share ideas na nini hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza lilikuwa ni idea by the way ilitokea kwangu. Nilifeel mwenyewe nikasema okay, yani niwapelekee watu ya.
That's good. Nice, vizuri. Unaamini mtandao gani watu wengi wanaizungumzia sana Dunia? TikTok, Instagram ama Twitter?
Dunia imebamba kote. Sio mtandaoni tu, hadi mtaani. Yani yeah, yani everywhere, everywhere, kwa sababu ni kazi nzuri.
Mpaka kwa wagonjwa usisahau hivyo hospitali.
Nafikiri yani imeenda kote, tuseme uongo. YouTube imeenda, TikTok imekimbia, Facebook ni balaa, Twitter nimeona baadhi ya tweets.
Sasa hivi Twitter umeanza kuifuatilia. Nilikuwa namwambia Vai, kaambia hivyo, do you know kwamba Twitter ni mkubwa sana kuliko ambavyo unavyojichukulia?
Kwa sasa hivi nimeanza kuona, afu ukiangalia unajua mtandao wa Twitter mgumu eh.
Yeah.
Mtandao wa Twitter mgumu by the way. Ukiona kule wazee wa kazi wana appreciate, oya.
Sana.
Hatari.
Wewe kidume. By the way, nafikiri ndo tamthilia sasa hivi ambayo Twitter pia watu wanaizungumzia sana, to be honest.
Ya, naona natumia screenshots nyingi sometimes naamini hadi nimekuwa mfuasi wa Twitter sababu mwanzo nilikuwa sio sana, lakini nikaona na nini ingie, by the way inanipa nguvu sana.
Moja swali nilikuwa natamani kukuuliza, hatukatai kwenye crew kuwaga kuna wasanii ambao huwa wanaenda viral. Let's say kama Vai, Manyanya wameenda viral. Huwaga na kupaga ugumu gani msanii akishakuwa mkubwa? Huwa anasumbua ama wasumbua? Kwa sababu nishakwambia Vai imekuwa mkubwa, Twitter pia imekuwa mkubwa.
Yeah.
Platform ya Twitter bwana, ukishakuwa mkubwa na mimi tuseme umetoboa. It's not easy kuwa mkubwa Twitter.
Yeah.
Do you think wasanii wako hakuna ambaye ashaanza kukusumbua sumbua kuleta ule star?
Unajua hivi vitu ni kama wewe hapo kwa mama yako au kwa baba yako, utaendelea kuwa yule yule tu. Kwa sijajua kwa wao, lakini mimi sioni mabadiliko kwa sababu unajua sisi tunavyoishi huku na ukiangalia na huko nje mimi siwaoni hivyo. Tunaona hivyo ndio kwa nani kwenye tunakubali kweli tunafanya hivyo, lakini haibadilishi chochote kwenye maisha yetu. Heshima iko pale pale, tunaendelea kuishi vile vile, ni wale wale, naendelea kusimamia nidhamu zao vile vile. Sijaona mtu ambaye ameni disrespect kwa sababu eti ana numbers. Yes, by the way mimi ni mtu ambaye nimefanya na watu wengi, watu wengi wamekuwa na numbers, kwa sio kitu kipya kwangu.
Kwa sababu gani nakuuliza hivyo? Kwa sababu wapo vijana ambao uliwafungulia dunia. Hatujui kwamba moyo wako wakati unaondoka moyo ulikuwa na kinyongo, Faza alikuwa na kinyongo, Faza hajafungua, vijana hawajatoboa. Kwa sababu kuna vijana ambao ushawatoa wamekuwa, vijana wamekuwa kubwa wametoka. Hata pia hofi kutoka. Sio vibaya kumzungumzia kijana wako wa mwisho ambaye Kicheche ulimtoa alikuwa mkubwa.
Yeah.
Hawa pia wako hofi, especially Manyanya.
Oh, nafikiri Bicho Production ni kama unavyoona Simba, Yanga, ishapita wachezaji wakubwa na wanapita. Yaani ni biashara, of course yes.
Kuna mkubwa zaidi ya timu.
Na ndio maana unaona mimi nimeshakuwa na list ya wasanii wengi ambao wamepita mikononi mwangu, wametoka na naendelea kuwa vile vile. Kwa sababu wa mashabiki bana wanapenda kazi kali tu. Hakunaga miujiza. Kwa sababu unamuona maarufu ametengenezwa. Kwa nini tusitengeneze wengine? Hakuna limitation kwamba bwana ukuta umeishia hapa, wasanii waliobaki ni hao hao 10. Ukiwa na story kali, msanii anacheza vizuri, ana talent, anaenda mjini. Kwa hata hawa unawaona sasa hivi kwenye dunia, hata waseme kesho, hey, sisi tunaamsha, tunaanza na wengine wapya kama nilivyowaleta, nao watakuja wengine.
Kwa sababu gani? Unajua, kuna binti moja alitoka, walitoka wengi nafikiri. Kuna binti moja alifanyiwa interviews nini, alizungumza some shit I think ulizisikia za yule binti.
Ambaye ni Queen nafikiri.
Yeah.
Yeah, na by the way, so shit. It was true by the way. Kulikuwa na time nimepitia wakati mgumu kama kampuni na niliwaambia guys, now I'm not okay, siwezi kuwalipa. Kwa hiyo tutakaa. Of course alichokiongea everything, amekaa mwaka hajalipa ni kweli, wala sio hajaongopa. Kwa hiyo that's not, haijakuwa shit. It was true. Labda maybe mmechukulia shit kwa sababu labda ameleta public, lakini ni kawaida kwenye kazi. Unaelewa vizuri. It was true na ni kweli ananidai. Alikuwa ananidai manake na sikuwahi kumdhulumu mtu by the way. Ila wote niliwaambia kila ambaye ananidai nitamlipa. Ila sasa hivi siko okay. Lakini natakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo ukiwa una hela ufanye kazi. Kawaida sometimes kuna kucorrupt kwa economy. Kwa nilishuka kiuchumi na nikawaambia waliovumilia wamevumilia. Sasa hivi wasanii wote nawalipa. Na ambao wananidai pia nitawalipa wote, yani wote nitamaliza. Kila ambaye amefanya kazi na mimi nitamlipa hela yake. Sina vizuri. Ilitokea tu ni time ambayo nilikuwa siko vizuri na nikawaambia ukweli Jamani, siko vizuri, sitolipa kwa kipindi hichi. Na ni kweli kwa walioweza kuvumilia wamevumilia. Sasa hivi tumetokea mahali pazuri, tunalipa. Kuna wengine ambao walishindwa ndo kama hao wakaamua kutoka. Yes, lakini ilikuwa good for me.
By the way, watu wengi hawajui, wanaamini platform ya YouTube ina hela. Of course ina hela, lakini kuendesha wasanii walipe faida, production haijai kuwa rahisi.
Yeah, of course sio jambo rahisi. Na industry yetu unajua inataka watu wanatangulia majina, hela ndio inakuja taratibu. Unaelewa vizuri. Kwa msanii akishapata jina sasa ndio ile marefa wengi. Oh, una jina una nini na nini. Na nafikiri wao wenyewe watakuwa ni mashahidi kwa sababu hata walipotoka wakiamini wakienda nje kutokana na majina yao watapata, nafikiri ni bora hata walipokuwa hapa.
Yeah, sure.
Unaelewa vizuri?
Na wengine wamepoteza kabisa hata trust kwa watu.
Kwa hiyo the issue is not a nani. Kwa mfano huyo ambaye alisema, huyo Queen ambaye alisema kwamba sikumlipa ni of course yes. Lakini sidhani kama alivyotoka anapata hicho ambacho alikuwa anakitaka. Nafikiri anaanza kujifunza sasa, kumbe industry inataka taratibu eh. Kama kuna aliyemdanganya kwamba wewe una jina bana unaenda kupiga miela, sio hivyo. Sikuwahi kudhulumu mtu by the way, mimi ni transparent, uzuri ni mtu ambaye naonyesha vitu vyangu, sina, nacho tuna share na watu wangu tunaishi. Kwa mfano sasa hivi dunia alhamdulillah tunapata hela.
Watu wanahisi vijana. Ona wananenepa vijana.
Of course yes.
Avai kanenepa kafumuka wa.
Kwa sababu sio tunapata hela. Sio vizuri. Tukikosa utatuona kabisa na naambia ndugu zangu hamna kitu sasa hivi tunafanyaje tu hivyo.
Vumiliana. Okay.
Yeah.
Sawa. Queen anataka kurudi. Milango iko wazi.
For this time no. Usidanganye. Yes, kwa sababu sijui nisemeje, simchukii, I love her na nimembless, sijui vizuri. Lakini why? Why arudi?
Why? Kwa nini urudi?
Kwa nini?
Kama uliamini pabaya basi endelea kubaki kuwa pabaya.
Of course yes, hivyo lakini Kicheche mdogo wangu kila siku tunaongea ndugu yangu.
Kicheche.
Hata kwani tunaongeaga. Anytime, anytime. Hata tukiamua kufanya
Au surprise unaoshangaa mganga Kicheche anaingia anarekebisha ndoa.
lote inawezekana. Lote inawezekana. Sisi watu wa entertainment bana. Tunafanya kazi moja na anafanya kazi yake Kicheche, mimi na yeye we good to the maximum. Ni sawa.
Kuna namna yote natamani mfanye kazi yeye mwenyewe willing zake.
Kwamba
Natamani mfanye kazi.
hajawahi kuacha kutamani kufanya kazi na mimi wala mimi sijawahi kuacha kutamani kufanya kazi na yeye. Sema tunakuwa sometimes vitu ndugu yangu umekuwa na wewe tafuta watu wengine wavute. Mimi unajua hapa ni kama kiwanda kinatengeneza watu wengi, kuna kuwa na watu wengi. Kwa sababu muda mwingine msanii akishafika level hivi naambia watu nitakuchelewesha kwa sababu mimi kuna talent nyingine naziona nataka nizipandishe. Na wewe una nini kimbiaga huko, mimi nikifanyaga namshaurigi, tunashauriana nini kwa sababu mimi ni director wake, najua ambavyo navijua kwa natakaga ushauri, tunashauriana, maisha yanaendelea. We good kabisa to be honest.
Family.
Familia kabisa.
Okay. Sawa, nataka tumalize na haya ya mwisho. You guys we in Clam still a family.
Sana. Alafu mimi na Clam hatujawahi kugombana. Sababu hata kama zamani mimi sio kama alikuwaga chini yangu. Tulikutana kama washikaji, tukafanya kama collab leo clip yako clip yangu, kila mtu alivyojipata tukaendelea kufanya zetu kazi. Kwa we good kabisa, hatuja hata kugombana. Hata siku moja. Hata juzi alitoka kuniambia mwanangu hata tamthilia yako kali. Juzi alipofungua duka nilimtext, wa mwanangu nataka je nichukue simu huko umetisha. Alivyonunua niambia wewe umetisha. Anyway good kabisa.
Okay.
Hatuja hata kugombana.
Nataka nikuulize Bicho, umekuwa ni producer na ni director ambao unakuwa umefanya kazi na watu wengi, umekuwa na support watu wengi. Kicheche alipotoa tamthilia yake niliona pia ulisupport kwa nafasi yako ulioiweza, na watu wakawa wanajiuliza why ile akaunti ya Kicheche ya YouTube iko wapi, na kama mtu wako akifanya naye kazi, mshikaji wako karibu, msho kufuatia hatima ya Kicheche, kwa sababu tamthilia ambazo anazipandisha ambazo kuna ile akaunti tena anazidi kupandisha. Ili huwa liko vipi kwenye ile akaunti ya Kicheche?
Kuhusu hii account bana ni sad story to be honest, kwa sababu hata mwanzoni mimi mwenyewe account yangu ya Asma ilikuwa siifanyii kazi. Tulikuwa wote tunafanya kazi kwenye Kicheche. Kwa kilichotokea story iko hivi, tulikuwa na IT wetu. Sio vizuri. Huyo jamaa IT kuna kipindi akawa tunampa access ya kuingia kwenye account. Akapata tamaa. Sio vizuri. Nakumbuka mimi nakuja kushtukia kwa watu ambao wanajua YouTube, yule jamaa aliingia kwenye account akaji add as a partner. Sio vizuri. Then after 7 days alikuwa kama secondary partner, akawa secondary owner, akawa kama primary owner. Then after 7 days akatu remove. Kwa sisi tukajikuta tumebaki na email lakini hatuna channel. Kwa hata tulivyojaribu kutumia ITs kurudisha, walichokuwa wanajibu YouTube ni kwamba hii channel haijaibiwa, ila ni kama vile umemuuzia mtu, unajua hicho kitu ni kama vile umempa mtu. Haionekani imekuibiwa, inaonekana ulikubali. Ni ile, oh, nataka niingie, nataka nifanye kitu fulani, hebu Accept hapo, sio zile kwenye nani inakuja kwenye simu una nini.
Na uko busy na shoot nini?
Kwa hiyo unakubali. By then IT tulikuwa tunamwamini na tulichukua hatua, tulienda hadi polisi, tulimweka hadi ndani, tukafanya nani, ikatakiwa kesi iende mahakamani. Sasa kesi zikienda mahakamani zinakuwa na mlolongo mingi. Mimi nikaona mambo yatakuwa mengi.
Kwa nini msingi mkamata mkamweka pale akabadilisha kila kitu?
Yaani ilifanyika vitu vyote, lakini sasa ndio akawa mbishi, lakini kila kitu kilikuwa kinaonyesha kama ni yeye, to be honest. Na alikuwa alivyochukua ini yake sio matumizi. Alichukua afa akatafuta na namba nyingine kwamba wewe tunataka milioni 4 niwarudishie channel yenu. Kwa mimi nikaelewa ni huyu. Sababu mimi mjanja, ukiangalia kwenye emails nasoma namba zake. Kwa hiyo kulikuwa na vitu itakuwa tu uende mahakamani tupate haki, lakini nikaona ni wastage of time kipindi kile sisi tunataka tuende Kongo hii mara ya mwisho mwaka jana, kaona tutaharibu mambo mengi. Kaambia basi kama wewe umeona kweli itakusaidia, take it.
Nataka nikuulize, kuna watu wamekuwa wakisema baada ya akaunti kuondoka, walikuwa mashabiki, kuna baadhi ya comment huwa wanakuhusisha wewe kwenye hiyo akaunti kusema why, kwa nini baada ya kuondoka akaunti ya Kicheche na mkaacha kufanya kazi? Ni kwa nini msingeanzisha akaunti nyingine ili muendelee kufanya kazi? Ni kipi kiliamua sasa Kicheche aondoke na wakati akiwa hana akaunti imepotea na ukashindwa kufanya naye kazi, kuanzisha akaunti nyingine kwa jina la Kicheche tena ili mfanye kazi?
Nafikiri sisi tulifikiria kuacha kufanya kazi pamoja, nafikiri ni miezi, yaani baada ya Kibenteni. Baada ya Kibenteni ile tukawa tumeanza kufikiria. Kwa hiyo tukawa tuko kwenye maongezi tunaongea, okay tufanyeje ili iwe for good. Unaelewa vizuri? Tukaja tukafanya ile nini ile pesa na matatizo, muda huo tuko kwenye maongezi ya kuachana. Tukafanya familia mzee Kicheche, muda huo tuko kwenye maongezi. Leo tukafanya pilipili, ndio ikatokea janga letu hilo la nani la YouTube kupotea, lilivyopotea tukaenda wote Kongo. Kwa hiyo tulivyorudi kutoka Kongo sasa tukasema okay, for this time bana tufanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sio kwa sababu ya ile YouTube, no.
Kuna watu wanasema kuwa Kicheche alikuwa ananufaika kipindi yupo kwako, na inaonekana alikuwa anachukua pesa, alikuwa kama ni kama mwajiriwa kwenye ile akaunti, na kwamba alikuwa analipwa kama mshahara.
Na rumors are true kwa sababu hiyo ni story ambayo mimi ukiniambia nanilii na Bichwa na Kicheche wameshindana wapi, nitakwambia Kicheche alikuwa analipwa mshahara.
Hili liko vipi?
Yani kilichopo ni kwamba watu wanashindwa kuelewa. Sawa, kuna kampuni inaitwa Bichwa Production ambayo ndio ina wasanii. Kwa hiyo Kicheche alikuwa ni mmoja ya msanii kwenye Bichwa Production. Ni kama sasa hivi Manyanya, naweza kusema Manyanya jina lake kubwa, ngoja tutumie channel yake ili tupate vibes zaidi, sababu watu wengi labda wana search Manyanya on YouTube. Lakini ukiangalia Lamba Lamba ya kwanza ilikuwa inapostika kwenye Asma Film. Kama unakumbuka Lamba Lamba ya kwanza, zile video kali kubwa kubwa za kwanza kabisa zilikuwa zinapostika kwenye Asma Film. Alikuwa ni msanii. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo baada hapo ndo nikaona kibiashara bana, kwa sababu Kicheche sasa hivi kishakuwa, ngoja tu hii account twende naye. Lakini alikuwa msanii kama wenzake, kama kina Violet, kama kina nani. Sema ndio kama hivyo yeye, usije kwenye riski, mmoja anapanda zaidi, mmoja na nani. Yes. Kwa hiyo sio kwamba eti kulikuwa na vitu vingine. No, na ndio maana ukimuuliza, by the way mimi niko transparent. Kicheche alikuwa anaona dashboard nini kinaingia, budget tunazifanyaje? Unaelewa vizuri? Tuwekeje hii? Okay.
Na alikuwa anampa some favors.
Of course sana. Mimi nina hiyo tabia.
Kwa sababu moja ya story ilikuwa Kicheche alipangiwa nyumba kubwa na Bichwa. And then katika nyumba kubwa Kicheche alikuwa na furniture na nini na godoro tu.
Oh yes.
Are rumors are true?
Yani kinachotokea unajua ni nini? Watu wanashindwa kuelewa. Unapofanya kazi, YouTube haitoi hela nyingi hivyo kama watu wanavyofikiria.
Kama watu ya kuna wanakaa tu sasa hivi nini.
Unaelewa vizuri? Yes. Unaweza ukatoa labda 10 million to be honest. Una crew ya watu 50. Unaweza ukasema silipi mishahara, lakini wewe unahisi kuishi na watu 50 kambini, wakiumwa wewe, wewe, everything wewe, kuna hela. Sina vizuri. Utampa nani, utamwacha nani? Kwa hiyo kuna vitu vingine ilikuwa tunafanya taratibu kwamba sasa hivi mwanangu chukua nyumba sababu ushakuwa mkubwa, tukienda taratibu tutafanya hiki.
Okay.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hizo watu walizokuwa wanaziongelea ni hatua. Hata wewe geto kwako sidhani kama uliingia na kila kitu, labda uwe na hela kama tajiri. Lakini sisi tulikuwa tunaenda taratibu. Kwa hiyo Kicheche sio kwamba ilikuwa na maisha mabaya, lakini ni process. Ilikuwa tu ni process taratibu kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki. Kwa hiyo nilipoishia niliishia hapo na naendeleza nafikiri.
So tumaliza na hili, Vai anaweza akatua hapa alipo.
Watu wamechoka.
Expectations za watu ni kubwa sana kwenye dunia. Waambie neno kwa sababu nakumbuka kabla huu moto hujaanza kuwaka ulipoza ukasema kama mnazania na nili si na nini na nini, basi ndo kwanza dunia inaanza.
Nawaambia mimi mpaka sasa hivi ni kama 5% ya mawazo nilionayo.
Kwenye mia.
Yes, yani kama 5%
Kamdomo, kamdomo.
Kamdomo hapo.
Kwa sababu it's about life. Unajua unapoongelea dunia unaongelea idea kubwa, maisha kwa ujumla. Hapa nimeongelea ndoa ndoa tu, maana bado kuna vitu vingi sana.
Na uchawi ulizungumzia.
Kila story unayoiongelea wewe inaingia kwenye dunia.
Yoyote, hata stori za wasanii wote ukiwaingiza inaingia kwenye dunia, kwa sababu dunia si ndo maisha tunayoishi. Kwa hiyo ukiongelea story hii, kwa hiyo chochote nitakachokiwaza, labda niwe nimeacha sanaa. Lakini kama nawaza naendelea kufanya sanaa, maana wazo lolote nitakalokuwa nalo nitaliingiza kwenye dunia.
Tunaanza nalo.
Kwa hiyo ndio kwanza na nataka kuonyesha watu vitu vingi ambavyo wengi walikuwa hawavijui.
Okay.
Yes.
Sawa bana, sisi tunakushukuru sana Bicho kwa time yako. Mungu akubariki sana tajiri.
Nashukuru sana.
Tumesameheana tajiri.
Fresh kabisa.
Kwa hiyo watu wajiambie, unaambia
YouTube nyingi wanawekaga cover zetu, wanaweka na video ambazo ni za uongo uongo, wanaonyesha ma episode sio episode 59 na ukuta sio kweli. Guys, YouTube ambayo inaposti tamthilia ya dunia ni ya Asma Film ambayo ina subscribers 700,000 plus. Ukiona account, kabla hujaangalia video, angalia account iliyopost. Hata kama imeandikwa sio Asma nini, fan sio Asma nini, umeona cover kama haina subscribers 700,000 plus, jua sio ya kwetu.
Copyright unawagonga vijana wana download.
Of course yes, wengine wanaweka tu cover na shindwa, kwa hiyo bado naendelea kufuatilia kwa IT waweze, yani tuweze kushughulikia kila kitu, hata mtu akitumia sauti.
nataka swali la mwisho Bichwa. Umekuwa na wasanii wanafanya vizuri, Manyanya, Violet na kadhalika. Nafasi ziko vipi kwa wasanii wanaotaka kufanya nao kazi? Milango iko wazi?
Yes, nafikiri hapa ni kama nilivyokuambia, hapa ni kama shule. Na wasanii wengi wako nyuma bado sijawatoa na wakali.
Wakiitwa labda kina Ramato, kina Johari, utataka percent yako.
Of course yes, biashara. Kwani bure bure she. It's a business. Sasa usimekiona kipaji mpaka unakitumia si kimetengenezwa.
Ni changu.
Maisha yanaendelea.
Okay, sawa. Mimi nakushukuru sana.
Haina noma wanangu.